Wanatafuta riziki wote kwa pamoja kwa kunoa visu. Wako mbioni na kujikaza angalau kupata mgao wao wa leo.
Wakati unazungusha hivi, kisu usiwekelee pande hii. Ukiwekelea pande hii inaruka, inaweza kukata. Unashika na direction hapa hapa katikati.
Huku ujenzi ukiendelea kila pande ya nchi, kazi kwao imenoga. Utawapata kazini tayari wakinoa visu. Itabidi watumie ujuzi si haba. Kwanza ni kuwekelea kisu kisha kuinua kwa utaratibu.
Kazi ni kazi, natambuanga kazi. Kwa hivyo nilijipata nikifanya hii kazi na nikaona ndio kazi na nikaamua nifanyange hiyo.
Ni kazi ambayo huwezi pata faida bila changamoto.
Hii mashine mahali kuna mawe ni shida, lazima kwanza iwekelewe kwa mgongo, na lazima sasa kukinyesha sasa lazima sasa uvae boots ndio upitie kwa matope, ndio uende ukitafuta kazi tu.
Hii kazi ni ngumu sana, usione rahisi hivyo. Kutembea ndio kazi. Unaenda unapata mahali kwingine hakuna kazi, unakuwa umechoka.
Hata hivyo, wanashauri vijana kuepuka hatari kama vile uhalifu na kubuni nafasi za kazi zitakazowaletea faida nyingi, wakisisitiza umuhimu wa kila mtu kula kwa jasho lake.
Nikaona badala ya kukaa huku nje tu kuchonga miraa, kufuta mabangi, kutumia madawa za kulevya, nikaona hizi afadhali niingiane na huyu jamaa nifundishe kazi ndo ninunue mashini yangu nikipata kitu kidogo, kitu kidogo tu.
Na inakuletea manufaa gani kazi yenyewe?
Kazi yenyewe kwa hii kazi kwanza yao ni mzuri sana sababu hii inanilisha sana mimi na familia yangu na familia ya kimadhe.
Kila siku wakichuma riziki yao, wiki baada ya wiki, mwezi baada ya mwezi, sasa mwogo mmoja umekamilika. Huku wakiendelea kugagaa na hupwa.
Inategemea, unaweza niambia niache hii kazi unipee ingine, lakini hii kazi yenyewe ndio mimi nilichagua. Inaweza songesha maisha.
Wao ni mfano bora unapata riziki yako. Tia bidii, kwani kazi ni kazi.
Wajua tuungane kama kikundi ndo wakuje tuanze kununua visu kwanza, ndo tuanze kutengeneza mashini kama hizi, ndo tupate mahela, ndo tuepukane na hii janga la corona, ndo tuache kukaa idle.
Mungu anaweza mgeuza maskini kuwa tajiri, ila sharti utie bidii, kwani mtegemea cha bure ufa maskini. Joy Nzula, Undugu TV.